Chuchumaa kama vile unafua, kama unapika basi nije kupakua. Chuchumaa kwenye choo cha mabua, lachunga mchanga usiingie kitumbua, eti chuchumaa. Yo, yo, what's good? This is Rayvanny, the Vanny Boy, Drip Boy from Wasafi, baby.
4, 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, please welcome
Entertainment Clock.
Yes, yo, tell a friend to tell a friend to tell his friends kwamba it's your boy Slimvevo right here, na muda ni wa burudani kwamba Entertainment Clock is on air. Ebana, kitu cha msingi ni kwamba usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Slimvevo underscore. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Pia ukibonyeza kitu chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa kama unavyokiona. Pia usisahau kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. As you know, itakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Ebana, what's trending ni kuhusiana na issue nzima ambayo inahusisha watoto wawili ambao waliweza kutolewa katika sehemu ya sanaa ama sanaa ya uigizaji, na maanisha bidada Jenifa Kanumba na jamaa fulani hivi ambaye anafahamika kwa jina la Othman Jaidi kama Patrick Kanumba, ambapo watu walikuwa wanasema ama watu wanajuaga kwamba hawa wawili hawa hapa ni wapenzi kama wanavyoonekana, lakini sidhani kama wao walishaweza kuthibitisha hicho kitu. Lakini katika ukurasa wa Instagram wa jamaa yule pale Othman Jaidi kama Patrick Kanumba aliweza kudhihirisha ama aliweza kujiachia na akaweza kuonesha Tanzania kitu gani ambacho yeye anakimaanisha ama anakijua kwa bidada Jenifa ama Hanifa. Sasa katika ukurasa ule pale wa Instagram wa Othman aliweza kumposti bidada yule pale Hanifa na kuandika kwamba caption ya I love you, ambapo ni picha aliweza kuiposti ya bidada yule pale Hanifa. Lakini katika posti iliyofuata ambapo aliweza kuiposti jamaa yule pale ya Othman Jaidi ama jina almaarufu kama Patrick Kanumba aliweza kuposti picha ambayo aliweza kula selfie akiwa na Hanifa kwenye gari. Of course picha ile pale imejaa bonge moja la tabasamu kutoka kwa bidada yule pale Hanifa, na ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu walio wengi, kwa sababu ni kitu ambacho kimeweza kuonekana kwamba kuna ishara fulani hivi kwenye picha hiyo hapo. Lakini pia kitu ambacho si cha kushangaza sana, wameshaweza kuposti picha nyingi sana wakiwa pamoja, na ni kitu ambacho kimeweza kuonyesha kwamba wawili hao hapo wako kwenye mahusiano. Lakini katika picha hiyo hapo ilikuwa ni moja kati ya birthday ambayo ilikuwa ni siku ya jana, ambapo Othman Jaidi aliweza kumwish Bida Hanifa na kumwandikia ujumbe ambao unasema hivi: Happy birthday dear sister, my best friend, ishi sana mama, na akaweza kumtagi. Lakini kitu ambacho kimeweza kupata replies nyingi ni mara baada ya bidada yule pale Hanifa kureply neno I love you na kopa kopa, kwa sababu Othman ama Patrick aliweza kuandika pia emoji za kopa na kumshukuru Mungu, lakini hiyo emoji ya kopa na kushukuru haikuweza kujulikana kitu gani ambacho anakimaanisha, lakini yeye mwenyewe binafsi ndo anajua kitu gani ambacho aliweza kukimaanisha. Lakini caption ama reply ama comment ambayo Bida Hanifa aliweza kureply nayo ndio iliweza kufanya mimi nikusogezee, ama watu wengi wameweza kuireply wengi sana, kwa sababu Hanifa aliweza kuandika tu I love you na kopa kopa kibao. Sasa inaonyesha kwamba labda kuna kitu kati ya wawili hao hapa kama watu wanavyosema, lakini nikaona sio kesi, kwa sababu watu waliweza kureply na kusema kwamba ukaona isiwe tabu mdogo wangu, maana waishaanza, na akaanza kucheka cheka kama inakuja hivi afu inakataa hiyo best friend. Yani watu wanasema kwamba hiyo best friend ni kaiweka tu ili mambo yasiwe mengi. Bana, huko upande wako unachukuliaje hichi kitu? Usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, unachukuliaje hili swala? Lakini kuna comment bana Sudi Brown siacha, anasema afu usiku kabisa, embu kalaleni wambea tushapitisha, na akaweza kucheka sana. Bana, nilikuwa nakuuliza ama nakuambia kwamba wewe kwa upande wako hii imekaaje kwamba inakuja hivi au unakataa? Bana, usite kujumuika na mimi katika sehemu ya comment section kutupisha comment yako, itakuwa imekaa kizazi sana. Kicha msingi ni kwamba usite kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. As you know, ni kitu cha msingi zaidi na zaidi kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Jina ni moja tu, yani Slimvevo underscore. Utakuwa umetisha kinoma noma, na kama hauna kabisa kitu cha kuchangia macho comment, basi ungana na mimi kumuishi Bidada Hanifa kama happy birthday To her, na itakuwa imekaa fresh sana. Ebana, hii ni kipindi ama ni upande wa Entertainment Clock as you know, lakini kaa nami usisite kuondoka kwa sababu tunaingia kwenye kipengele cha The Fact, au sio? Yes sir, hatujajua leo tutakuwa na nani, lakini ni kitu cha msingi sana ukistick na mimi ili uweze kujua kwenye The Fact tutakuwa na nani na tutakuwa tumezungumzia kitu gani.
The Facts.
Yes sir. Ebana, kwenye The Facts leo kuna tweet ambayo nimeweza kukutana nayo kama siku mbili ama tatu hivi zilizopita, nikaona sio kesi tuweze kujumuika nayo hapa, ambapo tweet hii inasema kwamba omba kama kila kitu kinamtegemea Mungu, fanya kazi kama kila kitu kinategemea juhudi zako. Ebana, tweet hii hapo ni ya mtu ama bilionea mkubwa sana nchini Tanzania na barani Afrika, na mzungumzia Mohamed Dewji ama almaarufu kama Mo. Ebana, Mo tunamfahamu kwamba ni tajiri mkubwa sana na alishawahi kuwa mwanasiasa nchini Tanzania. Ebana, Mo alizaliwa tarehe 8 ya mwezi wa 5 ama Mei mwaka 1975 na ni mwekezaji na mfanyabiashara wa Tanzania aliyewahi kuwa mwanasiasa na mbunge kama alivyotokea kuambia hapo mwanzo katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka 2005 hadi 15. Dewji aliwahi kuwa mjumbe wa bunge la Tanzania kwa Chama cha Mapinduzi kutoka 2005 hadi 2015 katika ama kwa mji wake wa Singida. Ukiachana na wanasiasa, ni miongoni mwa watu matajiri zaidi ya Afrika. Kwa Tanzania ni wa kwanza katika utajiri ama kwa utajiri. Yeye ni mmiliki wa MTL Group iliyoanzishwa na baba yake miaka ya 70, yani miaka 1970. Mnamo Oktoba 2018 Dewji alikuwa na wastani wa jumla wa dola bilioni 1.5 za Kimarekani. Kwa hivyo akawekwa kama mtu tajiri wa 17 barani Afrika na bilionea kijana zaidi wa bara. Dewji pia ni Mtanzania wa kwanza kufunika jarida la Forbes mnamo 2013 akishika nafasi ya 1500 kwa utajiri duniani. Ebana, hiyo ni the fact kwa sababu nimeona hii tweet ambayo ilikuwa ikitembea sana, ikaona sio kesi na mimi niruke nayo na nikaweza kukupa utambulisho mfupi tu kuhusiana na tajiri huyu hapa ama bilionea huyu hapa kutoka Tanzania. Ebana, unachukuliaje tweet yake ya kusema kwamba omba kama kila kitu kinamtegemea Mungu, fanya kazi kama kila kitu kinakutegemea juhudi zako? Una lolote la kusema kuhusiana na tweet hii hapa ama usemi huu hapa wa Mo Dewji? Ebana, usite kushare na sisi chini ya video hii hapa, kwa sababu ndio eneo lako la kujidai. Kuna sehemu ya comment section kutupisha comment yako kuhusiana na msemo huu hapa wa Mo Dewji, utakometisha kinoma na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali na kucomment, kutoa maoni yako pia itakuwa imekaa kizazi sana. Pia usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa vyema sana. Yes sir. Tukiachana na kitu cha The Fact, tunaelekea katika issue ambayo inahusiana na anga za kimataifa, yani burudani za kimataifa, yani international stories, na hii inamwangukia DJ maarufu sana duniani ambaye anafahamika kwa jina la DJ Khaled. Mkali wa muziki kutokea Marekani, DJ Khaled ameweza kuomba mashabiki zake wamsaidie majina ya filamu kali ambazo anaweza kuangalia katika kipindi hichi hapa cha lockdown, ambacho ni kipindi cha kujifungia ndani kwa sababu ya virusi ama kirusi cha corona. Of course tunafahamu janga hili hapa liloweza kuikumba dunia kwa nchi nyingi ama baadhi ya nchi nyingi duniani wameweza kujifungia ndani ama kupigwa lockdown, na wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya hichi kitu na kwenda live na watu mbalimbali, lakini kwa msanii DJ Khaled imekuwa ni tofauti sana kwake. Ameona ni bora aongee na mashabiki zake na kuwaomba kwamba wamfahamishe movie gani kali ambayo anaweza kutulia ama movie gani kali ambazo anaweza akatulia nazo ndani katika kipindi hichi hapa cha corona. Of course unafahamu kukaa ndani sana bila issue yoyote kuna boa. Kwa hiyo mkali huu hapo wa muziki akaweza kujitokeza na kuwaomba mashabiki zake waweze kumfahamisha kitu gani ama movie gani ambayo anaweza kutulia nayo ndani. Je, wewe kwa upande wako unaona ni movie gani ambazo unahisi mkali huyu hapa akiangalia hatojutia? Wewe kwa upande wako unachukulia ni movie gani kali sana ambapo DJ Khaled anaweza kaangalia na kupoa nazo ndani katika kipindi hichi hapa cha lockdown kwa upande ule kule Marekani? Lakini kwa upande wa pili, star muziki wa Kule kule Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Jason Derulo amejikuta akinyoa nyusi zake mara baada ya kushindwa katika challenge aliyojiwekea na rafiki zake katika mchezo wa basketball. Of course tunafahamu katika mtandao wa Instagram kabisa kule ndo tunaonaga kuna challenge mbalimbali ambapo watu wengi ambao na marafiki zao wanajiwekeaga challenge hizo hapo. Sasa Jason na rafiki zake walikubaliana kuwa yeyote atakayeshindwa kuingiza mpira kwenye kikapu itabidi anyoe nyusi zake. Sasa star huyo hapa amejikuta akitoa nyusi zake kwa sababu ya kufail kuingiza mpira kwenye kikapu. Wewe unachukuliaje mtu akinyoa nyusi zake anakuwa na muonekano gani? Je, unahisi Jason Derulo atakuwa na muonekano gani hivi sasa? Wewe mwenyewe unaweza ukaenda katika ukurasa wake wa Instagram na ukacheki jinsi alivyokuwa. Bana, utakuwa umetisha kinoma noma kama ukiniachia comment yako chini ya video hii hapa. Bila shaka kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, utakuwa umetisha kinoma noma, na pia kunifahamisha mimi hapa kama umeangalia video hii hapa mwanzo mwisho, utakuwa umetisha kinoma noma na nitakuwa nimefurahi sana. Bana, kicha msingi zaidi na zaidi ni usisite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kwa sababu hicho ndio kicha msingi zaidi na zaidi, na pia kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, hadi wakati mwingine tena, mia maucho, yani bye, ciao.